Na kijana wote ana maswali mawili lazima ajiulize.
Young people must ask two questions.
Hii ni kwa wanaume na kwa wanawake.
It's for both ladies and gentlemen.
Swali la kwanza, ukweli kuhusu Mungu.
The first question, the truth about God.
Mungu ni nani?
Who is God?
Mungu wa kweli ni yupi?
Who is true God?
Mambo gani niyafanye nitembee na Mungu wa kweli?
What things must I do?
Mungu anataka nini kwenye maisha yangu?
What is the will of God in your life?
Nifanyeje vyema kumwabudu Mungu?
What must I do to worship God?
Sasa unisikilize nikushtue leo. Wangapi wameona kwenye familia ghafla kijana wa kiume alikuwa vizuri, ghafla amekuwa wale watu wenye imani ya Rastafari,
How many have you seen in the family?
Rastaman. Kuna imani hiyo inaitwa hiyo.
There is a faith called Rastafarian.
Wangapi wameona vijana wa kiume wakiwa wananaswa na hizo imani?
How many people have seen young boys being taken, becoming the Rastaman?
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Ni mahali ambapo swali linainuka ndani ya kijana.
It's because there is a question in a young person.
Who is God?
Nani ni Mungu?
Unakuja yule kijana wako kila siku hapa kanisani, lakini lazima uanze kumfundisha Mungu ni nani tangu.
You come with your boy to church, you must teach.
Kuna miaka 18 atafika mahali ataangalia sasa hivi, mama, kweli hii ni imani ya kweli au kuna shida fulani?
There is an age that the faith will be tested.
Kijana yoyote, swali la kwanza is all about God.
Any young man, the first question ni kuhusu Mungu. Young man who doesn't understand truth.
Uzee wako utakuwa na maana kama maswali mawili una majibu sahihi katika hayo maswali mawili.
Your old age will be nothing if these two questions won't be answered.
Utakuwa na maana kama utakuwa na jibu juu ya Mungu wa kweli.
They will be meaningful. Only if you have answer about who's true God.
Na ndio maana wewe uliyekaa hapa mshukuru Mungu sana.
So if you are here, I thank your God.
Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu.
The Bible says the everlasting
Number 1, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
life is this, to know you, God, the truth, and Jesus Christ who sent.
There is no any other faith people can defend.
Hakuna imani nyingine ambayo watu watailinda.
Wakasema ni ya kweli kama si imani ya Mungu mmoja na si imani ya Yesu Kristo.
And say that is true faith. If not the faith of one God, if not the faith of Jesus Christ.
Mayabasakatayaba. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
And the everlasting life is this. They should know you, God, the only true God.
Kuna wakati kama kijana usipokuwa na jibu
There are times if you don't have this answer about the true God,
juu ya Mungu wa pekee na wa kweli ambaye ni mmoja, utajikuta kwenye imani hujategemea.
that is only one, you'll find yourself in a faith you don't know.
Utashangaa na roho yako.
You'll be surprised to know faith.
Maswali ya kijana kuhusu Mungu usiyadharau.
Questions about God, don't despise them.
Mwanao akikuuliza jambo swali kuhusu Mungu usimjibu hohehahe.
When your child asks you about God, don't just ask.
It is a time unaweza kumpoteza milele.
In the time you can lose him or her forever.
Hivi mama, hii imani ilitokea wapi?
Where did this faith come from?
Hivi dada, haya maombi tunayoyaomba yako wapi?
The prayers that we pray, don't just ignore those questions.
Usisubutu kumjibu juu juu, umemuua. Kwa sababu ndio wakati ambao kijana anajiuliza maswali
That is the time the young person is asking questions about God.
kuhusu Mungu. Swali la pili la kijana,
The second question,
what about life?
nini kuhusu maisha?
Maisha ni nini? Hivi nina maono gani? Nafika wapi?
What is life?
Na nitazame usoni, nafikaje?
How do I make it?
Hapa ndo utakuta vijana wanauza hadi madawa ya kulevya. They want to make it money.
That's why you see young people are selling drugs.
Hapa ndo utakuta hadi vijana wadogo wanatembea na wamama wakubwa. They want to make money.
Young people are having relationship with the big women.
Hapa ndo utakuta mabinti wadogo, my Lord my God, wanatembea na wababu.
You see small young ladies with sugar daddies.
They need money. The case is all, what about life?
The main issue is maisha ni nini?
Maisha ni nini?
What is life?
Anaona kama maisha hayaendi.
They see like life is not moving.
Kuna kitu chake anakitaka.
There is something they wish.
Maswali mawili.
Two questions.
Mungu ni nani?
Who is God?
Maisha ni nini?
What is life? The correctness
Usahihi wa majibu haya
of the answers to these questions.
ndio usalama wa kijana akiwa mzee.
That is the security of this person at old age.
Usahihi wa majibu haya mawili ndio usalama wa kijana akiwa mzee.
The correctness of these answers too. That is a security of this man.